Ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga.
Asante sana kanisa. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana, nimesikia. Asante sana kwa majina, asanti, asanti sana kwa majina. Mimi naitwa Rahab Mukami na watu wa Nyeri wananiita Mukami Maendeleo Mashinani. Leo Bishop, mimi nikikuja hapa nilikuwa nimeokoka kidogo, lakini wakati umetuhubiria hapa sishuki chini na sitarudi nyuma. Mimi kama mama kaunti wa Nyeri na wewe Gikaria MP wa Nakuru, tafadhali ushunge sana kusema maandamano itakuwa Nyeri. Nyeri hakuna maandamano, sisi tumefanyiwa kazi. Hawa watu mnaona wakileta maandamano Nyeri ni watu wa Nairobi wanakuja kuharibu Nyeri. Sisi tuko gangari na tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Na ninataka kuambia watu wa Eldoret, mimi nimealikwa hapa na Sudi. Sudi ni rafiki yangu kutoka 12th Parliament. Mimi nimechaguliwa muhula wa pili. Na mimi nilikuwa nimeshikilia William Samoei Ruto nikiwa peke yangu. Na mpaka saa hizi watu watake wasitake, sisi na watu wangu wa Nyeri tutakaa ndani ya serikali kwa sababu William Samoei Ruto ametujengea barabara mingi sana. Mkikuja Nyeri, barabara zetu zinaenda nywee. Maji tuko na mingi. Juzi amekuja ametuambia anatupatia 1 billion tutengeneze hospitali yetu ya Nyeri. Na sisi tumeamua hatuwezi tafuta serikali tutoke ndani ya serikali tukatafute serikali. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya serikali. Ile kitu ingine ningetaka kusema, mimi nimekuwa hapa Nakuru. Juzi nimekuwa kule Kuresoi. Nataka kuomba viongozi wote wa hapa Rift Valley, tafadhali mjue sisi kule kwetu tumeshikilia William Samoei Ruto. Nyinyi mkipigana hapa, sisi tutafanya nini? Juzi tumeenda governor wa Nakuru Susan Kihika, MP wa huko akaanza kumpiga na mpaka akashuti watu watatu. Mimi nikiwa hapa nilijiuliza, Governor Susan ameshikilia serikali kule Nakuru kwa sababu ya ile maendeleo William Samoei Ruto anafanya. Nataka kukumbusha watu wa Rift Valley, mjue Nakuru County constituency 9 ziko na Wakikuyu wengi sana. Lakini Susan ameamua yeye ni kiongozi, ataongoza watu wa Nakuru ndio waweze kukaa kwa serikali wafanyiwe maendeleo. Sasa hapa Eldoret, hapa kwa mheshimiwa rafiki yangu DK, mkianza vita, sisi huko kwetu Nyeri, na sisi ndio mnajua, si mnajua Nyeri ndio moto iko namna hii. Kule Nyeri waheshimiwa 6 tuko ndani ya serikali na seneta wetu. Nyinyi mkipigana hapa na sisi tutaenda wapi? Na mjue wakati wenye mnapigana nyasi ndio inaumia, na wale watu wanaumia ni wale wananchi walitupatia kura. Sasa nataka kuwauliza, nikienda huko Nyeri, niambie watu wa Nyeri, nyinyi mnashikilia William Samoei Ruto? Hebu mnionyeshe mko nyuma ya William Samoei Ruto. Watu wa hapa Eldoret nataka kuwauliza Uasin Gishu, mnataka maendeleo ama mnataka siasa? Mnataka maendeleo? Hakuna president amewahi fanya kazi kama William Samoei Ruto, kama vile Kibaki alifanya kazi. Ya mwisho, asanti sana. Ya mwisho nataka kuambia wanaume wote kuanzia Deputy President wetu, Happy Father's Day. Unajua kule kwetu Nyeri, Mheshimiwa DK, watu hushomea wanawake wa Nyeri. Wanashinda wakisema wanawake wa Nyeri wanatoa transformer. Mkiniangalia hivi ninakaa kama kutoa transformer? Ile kitu iko, tunapenda wazee wetu, watoto wetu wa vijana. Ni vile tu mwanamume mmoja kulikuwa na mvua akaanguka akagongwa na frame, mama akienda kumchukua wakasema ati tumempigana. Sisi hatupigani. Watu wetu wale mko hapa kutoka Mlima Kenya, mjue tuko nyuma yenu, tunajua mko hapa, na tafadhali.